Guys, niko na story kuhusiana na couple pendwa ambazo zilisumbua sana, lakini natamani na wewe udondoke na comment yako uniambie ni couple ipi ilikuwa pendwa sana kwa Diamond Platnumz pamoja na hao wapenzi wake ambao alijivinjari nao sana kipindi cha ujana wake, lakini mpaka sasa hivi bado anazidi kujivinjari nao. Kwa story tu zilizopo ni kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye kiukweli hawezi kutulia na mwanamke mmoja kwa miaka zaidi ya miwili. Yaani ukitaka kujua hilo na kuamini, Zari the Boss Lady Tundi alikuwa mwanamke ambaye aliweza kumtuliza Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi na wakadumu zaidi ya miaka 2, lakini pia na Wema Sepetu. Baada ya hapo hakuwahi kufanikiwa tena kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke zaidi ya miaka 2. Yote iliyokuwa inafuata ama kapo zingine zilikuwa ni chini ya miaka 2. Kwanza kabisa najua mnafahamu kapo ya kwanza ya Diamond Platnumz, nazungumzia zile kapo ambazo zilitisha, kapo ambayo si tuliona tukasema yes, this one is amazing kiukweli, hii hapa wanaenda mpaka kufunga ndoa, watazaa na watoto, watakuwa familia. Ni ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Guys, nyie, ilikuwa ni moja kati ya amazing couple kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Ilikuwa ni couple fulani hivi ambayo ilikuwa couple ya kwenda sana, lakini at the end of the day you can't imagine kilichotokea. What's happened ni kwamba walishindwa kufikia malengo. Nyie, inauma asikwambie mtu, so ikabidi kila mtu achukue time yake. Na sababu mi nataka pia nikupe sababu za msingi guys, maybe ulikuwa hujui, lakini kilichofanya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu wakatengana, kumbe Diamond tabia yake ya kukitembeza hajaanza leo bara. Kumbe guys ameanza long long time ago. Basi ana kale ka spirit fulani hivi, si unajua tena, yani akimwona mtoto mdada fulani hivi mzuri amazing, yani akiona tu ana utofauti na Wema Sepetu basi anavutiwa. Kumbe kale katabia ambacho anacho mpaka leo hajakianza leo, amekianza long long time. Na by the way guys, people are asking like lini ataacha hivi vitabia. So kapo ambayo ilikuwa inasumbua na ambayo ilipendwa zaidi tukafikiri itafika mbali ilikuwa Wema Sepetu. Na guys, while I'm telling you this one, nitakwambia pia ni kapo ipi ambayo ilikuwa kinara zaidi, kapo gani ambayo ilitisha kati ya hizi kapo mbalimbali za Diamond Platnumz. Sasa nyingine ambayo mimi nakuambia baada ya hiyo kapo ya kwanza, si ndio ikaja ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ambako kukutana kwanza walikutana kwenye ndege baada ya kutoka kwenye zile tuzo ambazo Diamond alifanikiwa kushiriki, basi ndo akamkuta kona bidada Zari the Boss Lady, mama watano, mwanamke ambaye ndiye alimfungulia Diamond Platnumz njia. Diamond akaanza kuitwa nani? Guess what? Akaanza kuitwa baba, yani daddy, na mtoto wake wa kwanza alikuwa ni Tanasha Donna Oketch. So ilikuwa ni kapo fulani maarufu sana, lakini hii ndio kapo ambayo hata wananzengo sasa hivi ukiingia kwenye Instagram page mbalimbali, kwa sababu hii challenge ilianzishwa muda mrefu sana, utakuta wanapita kwenye page za udaku mbalimbali, wanasema kabisa kwamba yani hakuna kapo ya Diamond Platnumz iliyowahi kudumu kama ya kwake na Zari the Boss Lady na ikaleta mafanikio. Yani hakuna kapo ambayo ilikubalika zaidi, ilikuwa ni Zari tu na Diamond, ndio kapo ambayo watu walikubali, na mpaka sasa hivi Zari ameshinda, na huwa tunaona ukitaka kujua Zari ameshinda na mpaka sasa hivi bado anamrun crazy Diamond Platnumz, utaona tu ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa ana nyota na mpaka sasa hivi bado ana nyota na Diamond Platnumz. Yanaweza nikasema nyota zao ziliendana, kwa hiyo wakawa wanavutana wote wawili, Diamond anamvuta Zari na Zari anamvuta Diamond Platnumz. So ikatokea kitu kizuri sana hapo, ndo wakaanza madili manono manono, akapata idea za kufungua media, akafanya vitu vingi sana, akachacharika na akapiga hatua ndefu sana, akaanza kupata matuzo, madili manono manono. Hata kwa Wema Sepetu pia alikuwa anazipata, lakini kwa Zari zilizidi zaidi na akaenda mbele zaidi, yani zikawa ni tuzo zile kubwa kubwa, na ndo akaanza kupata pia na makolabo ambako Zari the Boss Lady alimsaidia kiukweli Kwenye upande wa media na kwenye industry ambako alimkutanisha na waimbaji wale wakubwa kubwa, ndio pale akakutanaga na Neo akafanya naye ile kolabo, lakini pia na Rude Boy tukaona Tiwa Savage, yani akafanikiwa kiukweli kuzipata kolabo ambazo zilikuwa ni amazing, alafu zilikuwa ni kolabo nzuri. Lakini pia hawakuishia hapo hapo, bado ile kapo ikaja kuwa kapo nzuri, ikaleta mafanikio, watoto, familia yenyewe wakampenda. Yani ilikuwa ni kapo fulani ya issue drama, alafu kila siku yeye tu ndiye anashika headline huku kwenye mitandao ya kijamii. Basi umaarufu wa Diamond ukakua zaidi baada ya kumpata Zari the Boss Lady, na mpaka sasa hivi katika kapo ambazo watu wanazipigia kura zaidi kwamba ilikuwa ni kapo nzuri kwa Diamond Platnumz ni ya Zari the Boss Lady. Wewe mwenyewe wakati unaendelea kusikiliza unaweza ukadondoka na comment ukaniambia Zari the Boss Lady ni kweli alikuwa ni kapo nzuri kwa Diamond Platnumz au nahisi Wema au ni hizi zinazofuata? Wewe utaniambia tu ni kapo ipi ambayo uliipenda zaidi kwa Diamond Platnumz kati ya Zari the Boss Lady, Wema Sepetu, lakini pia alikuwa na bidada mwingine tunamzungumzia Mobeto ambaye alikuja kuingilia penzi la watu hapo katikati. By the way, ilikuwa sio kapo kivile kwa sababu Zari alikuwepo pale. Sasa Zari naye unajua nini kilimuondoa kwa Diamond Platnumz nyie? Kumbe ni kwa sababu Hamisa Mobeto aliingia katikati na bado Diamond alikuwa anampiga matukio sana Zari the Boss Lady, akaona like I don't deserve, kwa nini anaondoka ananiacha ndani anaenda kuhangaika na wanawake wengine. Sasa kilichouma zaidi ni baada ya kusikia kwamba Zari the Boss Lady amepita na Hamisa Mobeto alafu akazaa naye. Then akimwangalia Hamisa Mobeto, mbona binti mdogo, mbona kama it's like I don't deserve kuwa cheated na huyu dada, unajua zile. Alafu akiangalia ni msichana gani amecheat na Diamond, Diamond husband umecheat na huyu mdada, yani mbona kama sio kabisa, mbona hana lolote, alafu mimi nakutengenezea pesa, wewe unaenda kuzispend kwa huyu dem na vitu vingine kama vile. So at the end of the day ndo akaamua kuondoka, akasema yeye hawezi, akachukia. So alianzisha alikuwa ni Diamond Platnumz by the way, kuhangaika hangaika ile, so Zari akaamua kuchuna akaondoka. So Hamisa Mobeto naye pia alikuwa ni kapo fulani hivyo, watu waliipenda by the way wa Bongo kwa sababu walikuwa wanaendana kiumri na alikuwa ni level yake tuseme agement na vitu vingi wangefanya kwa sababu wako kwenye nchi moja na watu walikuwa bado ni wabichi, hamna ambaye alikuwa ameolewa. Unajua tofauti wa Zari, alikuwa tayari ameolewa. Baada ya hapo ndio Wema Sepetu naye akaja kuzungumza akasema anaumia na anachukizwa na kitendo alichokifanya Hamisa Mobeto kwa sababu alikuwa ni rafiki yake kindakindaki na alishamtambulishaga kwa Diamond, kumbe itakuwa nyuma ya pazia alikuwa wanatongozana Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wema naye ndo akaibuaga sasa siri, tukajua kumbe Hamisa alikuwa tajwa na Diamond, aliyemtambulisha ni Wema. Then at the end of the day amekuja kupita na mpenzi wa rafiki yake. Ah, this is so bad. Na ndo maana urafiki kati ya Hamisa Mobeto na Wema kipindi kile ukafa, lakini tumeona umerudi tena na wame clear things out. Nyingine sasa ni ya Tanasha Donna Oketch ambako nayo ilikuwa ni kapo fulani amazing. Diamond hapa tukasema si ndo kapata mke, tukaamini ndo anaoa, lakini at the end of the day Diamond siye kisababishi cha Tanasha Donna Oketch kuondoka kwenye ile nyumba. Aliyeamua mwenyewe ni Tanasha Donna Oketch kwa sababu alishindwa kukubaliana na masharti ambayo alipewa na mama mkwe, lakini na familia nzima. Ili awe mke wa Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa kufanya 1 2 3, na Diamond bana kwa Tanasha Donna Oketch alikuwa kama design fulani hivi ameridhia na amekuwa tayari kabisa kuseto na kukaa na kutulia na kuoa, lakini mwanamke mwenyewe akamzingua. So hiyo ni heartbreak nyingine ambayo aliipata Diamond Platnumz, si yeye kutoa heartbreak, lakini yeye hiyo kipindi alikamatika bwana, so yeye ndiye alitendwa kwa mara ya kwanza. So bidada akaona like kisa ndoa tu nipoteze malengo, hapana, kama hataki kunitimizia na mimi nikafanya malengo yangu tukaoana, lakini kila mtu akaendelea kufanya mishe zake, basi mimi siwezi. So akaamua kuondoka na ndo amebaki kuwa wazazi tu wanamlea Naseeb Junior. Mwingine ni Zuchu. Zuchu ambaye bana mi sijui niseme nini, lakini hii ni kapo ambayo watu wengi wameamini like itafika mbali. Ngoja tusubiri tuone. Mimi hapa kwa Na Diamond Platnumz sina la kusema, lakini madrama yanazidi kuwa mengi kila siku. Kuna story ya yeye kuvunja vitu kwa sababu ya wivu kwa ajili ya lile kisi aliloliona kwa Diamond Platnumz pamoja na Fantana, na Diamond kukana mara tatu kwamba hana mpenzi. Inakuwaje anamkana? Inauma kwa design fulani hivi, unaona mshikaji wako anakukana tena kwenye umati wa watu, kwa sababu ile season by the way imeangaliwa na watu wengi, ama walikuwa wanatengeneza tu kiki, lakini hata kama ni kiki ndo umkisi na kuendelea kutumiana naye na wanaendelea kukutana na wanafanya kile ambacho wanajisikia, ni hatari aisee. So kama una list yako unaweza ukadondoka ukaniambia tu like kapo gani ambayo ilitisha, unaona nani ambaye ametisha? Mimi ya kwangu mimi naona kama Zari ndo alitisha kwa sababu alimpeleka mbali kidogo, alafu akampa heshima ya kuwa baba.